Ya yote tukio limefana, limekuwa la kitofauti. Utofauti huu mmeutoa wapi?
Yaani ubunifu kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi Jayrutty, tukasema wacha tufanye tukio bora, na ubora wa tukio ni kulifanya kwa ukubwa wake, kwa hadhi yake na kwa ukubwa wa taasisi yetu ya Simba Sports Club. Tumefanikiwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wametoa viingilio vikubwa ambavyo hakuna mtu alidhani watu wangeweza kutoa shilingi 250,000 kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio la namna hii. Kwa hiyo leo hii tumefanya tukio hili na bila shaka watu wamefurahi pakubwa, watu wamejionea jezi zao za Simba Sports Club ambazo bila shaka, na naweza nikasema hili kwa kinywa kipana kweli kweli, ya kwamba hii jezi tuliozindua leo ni jezi bora kuwahi kutokea katika maisha yetu ya Simba Sports Club.
Ahmed, kuna utofauti gani kati ya mzabuni wa Jayrutty pamoja na wazabuni wengine?
Hapana, wazabuni wote wa Simba wamefanya kazi nzuri waliopita, lakini lazima binadamu upige hatua moja kila siku kwenda mbele. Ukimtazama Fred Vunjabei alifanya vizuri kwa wakati wake. Jezi aliyotuvalisha Vunjabei kwa wakati ule ilikuwa ni classic kuliko jezi zote ambazo tulizivaa huko nyuma. Jezi ambayo alikuja kutuvalisha Sunderland the only one ilikuwa ni jezi bora kuliko zote ambazo tulivaa wakati, na sasa jezi ambayo amekuja kutuvalisha Jayrutty ni jezi bora kuliko. Kwa hiyo kila mzabuni anakuja na ubora wake, na ubora haupaswi kufanana ama kulingana ama kuzidiwa na ubora wa jezi iliyopita. Kwa jezi ya mwaka huu ni jezi bora, ni jezi yenye star. Jezi hii ina ubora katika maeneo mawili. Kwanza designing yake, mchoro wake. Aisha Mnunka, mambo marhaba. Sipendagi kuamkiwa.
Shaongeza watatu sha.
Hakuna namna. Hakuna namna, umri nao unaenda.
Hakuna namna ya umri unaenda, una ndevu hizi. Kwa hiyo kwenye designing ya jezi ndipo ambapo inaonyesha ubora wake. Lakini pili, ubora huu wa hii jezi ni kwenye quality ya kitambaa. Yaani ni jezi ambayo huwezi kuiona popote. Ni jezi ambayo kitambaa chake ni cha kiwango cha hali ya juu mno. Ni jezi ambayo haichoshi kuivaa, haichoshi kuiangalia. We Mzaramu, acha kuvaa jezi ya zamani.
Mzigo ule pale
Tumeshazindua, vaa jezi mpya.
ndo sasa hivi si lazima nkakoge ule kuivalia ya zamani.
Lazima uoge. You are very right, you are very right, you are very bright.
Hawezi kuvaa akiwa
Kwa hiyo lazima hii jezi ukiitazama ubora wake kusema kweli ni hii jezi mimi nawahakikishia. Lakini hii wazungu wanasema at your own risk. Hii jezi yetu safari hii ukiiwasha moto, moto haukolei. Nakwambia, lakini hii ni at your own risk. Hii ni kwa hasara yako mwenyewe. Ukiiwasha moto, jezi haishiki moto.
Lakini huambii wakajaribu.
Sikwambii ukajaribu. Mieleko inasema don't try this at home. Lakini ukiwasha moto jezi hii haiwaki kutokana na standard ya kitambaa cha jezi yetu.
Mnajisikiaje mnakuwa timu ya kwanza kuvaa brand ya kimataifa lakini pia quality?
Simba ni ya kimataifa. Hassan Dalali Field Marshal, safari ya Chamazi yo. Salamu alaikum bwana. Uko salama bwana? Msalimie mkweo huyu hapo. Msalimie mke wangu huyo. Mzee wangu huyo bwana. Ustaz vipi? Anta. Sawa. Zitakufikia. Kwa hiyo standard yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Yaani kile kitambaa chake ni kitambaa cha kiwango cha hali ya juu mno. Simba ni ya kimataifa. Simba taifa kubwa, Simba ya Ulaya. Kwa hiyo tunastahili kuvaa jezi kutoka kwenye mataifa makubwa, kutoka kwenye brandi kubwa. Yaani hivi sasa ukivaa Simba Sports Club jezi ya Diadora unafanana na wakubwa wengine ambao wanavaa jezi nyingine, wakina Puma, wakina Adidas, wakina Nike, na Simba Sports Club tunaingiamo kwenye hao wakubwa.
Ahmed, kwa namna sasa ambavyo mmeziona jezi zina utofauti gani haswa na zile jezi za awali ambazo zilipigwa picha na simu za Tecno ambazo ulizungumza kwenye press hapo mwanzo?
Mimi sijui kusema kweli zile jezi, lakini mimi macho yangu sana yamejikita kwenye yes my brother. Okay.
Macho yangu yamejikita zaidi kwenye jezi hii ambayo tumeizindua hii leo. Nilisema siku zile kwenye press, jezi ile iliyovuja pamoja na kwamba imepigwa katika mazingira yasiyokuwa rafiki, lakini kama ile ni jezi yetu, basi mwaka huu tuna jezi bora sana, na leo kila mmoja ameona jezi tuliyokuwa nayo ni ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli, jezi ambayo imekidhi vigezo, jezi ambayo imekidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ile ambayo imevuja na hii ambayo watu wameiona original hii leo, watu wanaweza kutofautisha in terms of ubora na quality.
Ni muda sahihi sasa tuseme ya kwamba mashabiki wa Simba wanakwenda kuenjoy kuelekea kwenye kilele cha siku yao, siku ya wanasimba.
Ya Simba Day tunavaa jezi ya mnyama. Simba Day unavaa jezi mpya, na mimi nitoe agizo, Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya zamani. Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya msimu uliopita. Simba Day asije mtu yoyote na nguo ya zamani ama nguo ya nyumbani. Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9, kila mtu aje amevaa jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwanza kuna raha kuvaa jezi mpya. Hii jezi ukivaa alafu unaingia kwanza, kesho asubuhi kila mwana Simba amke amevaa jezi yake. Yaani hivi sasa maduka mengi mbali mbali yanakesha kuuza jezi ili kila mwana Simba amke amevaa jezi yake mpya.
Uende nazo kazini.
Ahmed, tukio la kuvuja kwa jezi liliwashtua kwa kiasi gani?
Alijatushtua, alijatushtua.
Kabisa.
Ahmed Ally, inaonekana kuja kwa jezi kumepelekea mpaka jezi upande mwingine kama haziongelewi tena.
Ahmed Safari.
Hii umeliona na pengine inaleta faida sana kwa upande wa jezi zenu, sasa zinakuwa kama zilikuwa na tension kubwa.
Sisi tunajua, yani sisi tulijua ya kwamba jezi yetu lazima ingeteka soko, jezi yetu lazima ingetikisa dunia, tulijua hilo. Na hii leo sasa, kuanzia hii leo mpaka mwisho wa msimu huko, mjadala ni jezi ya Simba tu, kutokana na ubora wa jezi yetu. Kwa hiyo hilo mimi nililifahamu baada ya kuona kazi anayoifanya Jayrutty, nikajua tu mwaka huu jezi itakayotoka itakuwa ni jezi tishio vibaya mno. Ni jezi ambayo itateka hisia, itateka vyombo vya habari, itateka soko la jezi Tanzania. Na mimi niwakaribishe hata wale watu ambao hawana timu wanunue jezi ya Simba Sports Club.
Na Ahmed, hatukuzoea kuona timu kama Simba inatoa jezi za pre-season. Utofauti msimu huu ulikuwaje mkatoa jezi za pre-season na jezi za mashindano?
Utofauti wote mnaouona ni Jayrutty. Yaani ukiona Simba imetoa jezi maalum kwa ajili ya pre-season usihangaike sana. Shaibu wewe, unaondokaje hatujaonana? Njoo kwanza. Ukiona utofauti wetu wote kwenye jezi hii basi usihangaike sana. Jua tu Jayrutty amefanya ubaya ubwela. Njoo bwana Shaibu. Ukitaka kujua wana Simba wana mapenzi na timu yao. Huyu bwana ametoka Zanzibar. Amelipa 250,000 kuja kwenye tukio la leo.
500,000 pamoja na Makame.
500,000. Mmelipa wawili.
500,000 za Kitanzania.
Umeona bwana? Na kwenye Simba Day anakuja analipa platinum 250,000 nyingine.
Nimeshalipia.
Ushalipia tayari. Wangapi?
Nimelipa mapacha 500,000 na mimi na Makame nimelipa milioni nzima.
Mapacha wawili, 500,000, milioni nzima.
Ndio.
Simba Sports Club. Alafu kuna mtu anasema Simba viongozi
Jezi wanasahau misalaba ile kwenye jezi yao
ndani ya muda mfupi ameteketeza milioni 1 kwa sababu ya na sio kama ni tajiri, ni mapenzi na timu yake ya Simba Sports Club kutoka Zanzibar.
na haumii kweli.
Bwana Shaibu, ushachukua mpango wako eh?
Nao daladala hapo soma tayari, mpango umekamilika.
Ah, basi kaka. Nenda kavae.
Asante, siondoki mpaka tuonane.
Nenda kavae kaka. Sawa.
Mimi nipo kesho, siondoki.
Tutaonana kesho eh? Sawa.
Ubaya
Ubwela mapacha mpango wao wa jezi?
kama kawaida, niko pale nje, ndio maana nasema lazima tuonane.
Okay. Basi.
Watanielewaje mimi?
Awe hawezi kuelewa.
Eti unarudi na uniform za baba peke yake?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Watu wana mapenzi na timu yao jamani. Tajiri lazima kipande chake mkiweke kidogo afurahi. Swali jingine?
Bwana Ahmed Ally, unapomzungumzia Jayrutty kaweka hela kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania hasa kwenye jezi.
Swali lako zuri sana mwanangu. Utaliendeleza baadaye.
Umesema vizuri, Jayrutty kaweka hela nyingi sana kwa jezi. Na njia pekee ya sisi kumrejeshia fedha zake wana Simba ni kununua jezi. Simba nani?
Tuendelee.
Ah, na tupige kelele bwana. Au Jayrutty ameweka hela nyingi sana kwa jezi. Na njia pekee ya sisi wana Simba kumrejeshea fedha aliyoweka ni kununua jezi zake. Tuache pompompo wana Simba. Kila mtu akanunue jezi. Yaani hivi sasa mwana Simba una haja kwa, lakini ila nzuri, ila. Achana na habari za ila. Nenda kanunue jezi yako. Lazima Ashrafu njoo, lazima tumpe thamani mzabuni wetu kwa fedha ambayo amewekeza. Watu wana mapenzi na timu yao, ndugu yangu. Ametoka Mwanza kwa ajili ya hili tukio la uzinduzi wa jezi ya Simba. Ndugu yangu Ashrafu, mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza, na yuko hapa mpaka Simba Day ipite. Watu wana mapenzi na hii timu yao, watu wana mapenzi na Simba yao, watu wana mapenzi na jezi zao. Amefuata jezi zake na sio kama amekuja na nani na nini ile
Na basi au?
amekuja na mwewe, ametua hapa, amehudhuria tukio, anasubiri, anakaa hoteli nyota 5, anasubiri Simba Day, na amewaalika na viongozi wa Simba wa matawi ya Simba wanakuja kwenye shughuli. Tajiri na anaipenda Simba yake. Ashafu siwasalimie, nenda tu. Na mimi nawajua waandishi.
Tusije tukaomba tukoteshe hapa.
Hela yake amemalizia kwenye Simba. Swali la mwisho ndugu zangu wapendwa.
Tulikuwa tunazungumzia, hujamalizia swali langu.
Ahmed Safari.
Sasa twende.
Ni bosi ambaye kawekeza hela nyingi sana, Jayrutty, lakini bado usalama wake katika uuzaji kuna changamoto ambazo zinaonekana kuingia na jezi feki. Kwa upande wenu kama Simba, mnamlinda vipi kama viongozi, lakini pia kwa mashabiki wenyewe kulinda?
Swali lako kali mwanangu. Swali lako zuri sana.
Ya, tuendelee basi.
Technically mlinzi wa kwanza wa jezi feki hata sio polisi. Yaani kama unafikiri polisi, jeshi la polisi litakuja kuzuia jezi feki, you are totally wrong. Mlinzi wa kwanza wa jezi feki ni mwanasimba mwenyewe. Mwanasimba kataa kuvaa na kununua jezi feki. Ukikataa kununua wewe jezi feki, yule anayeuza jezi feki atafeli tu, na msimu unaokuja hato nani. Lakini kama sisi tutakuwa mstari wa mbele kununua jezi feki, maana yake wauzaji wa jezi feki wataendelea kuzalisha, alafu mzalishaji ama mzabuni ataendelea kupata hasara, mwisho wa siku anakata pumzi, shughuli yake inaishia hapo. Kwa hiyo kabla hatujafika kushirikisha vyombo vya dola kwenda kuwakamata wanaozalisha jezi feki, mwana Simba anza kwanza na wewe. Halafu wewe mwana Simba, mtu mwenye hadhi, unavaje jezi ya bei rahisi, jezi feki? Yani wewe mwenyewe jifikirie tu. Yani kama mimi hapa ndo nivae jezi feki, can you imagine? Kwanza haikuwashi. Haikutoi matete kuanga ukivaa jezi feki. Sasa kwa nini mwana Simba ukubali kudhalilika kwa sababu nyepesi nyepesi? Vaa jezi original. Wanangu, dakika nane hamjapata?
Kuna kiwara, nataka tu kiufundi kidogo hapo. Kuna mfumo ambao hakuna jezi ambayo ishakuwa kutumika kwa seli kama hiyo. Kuna ulinzi wa kiwara, kwa maana jezi feki zitakuwa hazina kiwara.
Nani Ashafu, jezi yako moja. Mambo kwa ushahidi. Una kufungua. Size yako umepata bwana? X ngapi? X2.
Mpe afungue mwenyewe.
Hapana.
XXXL.
X2. Nani design ya Ulaya. Umeona hata mfuko wake? So unanunua jezi unapewa kwenye mfuko kama vile umeenda kununua nyanya sokoni Bomani. Bana, wacha tuchane tu. Sijui mnaona jezi inapotoka hiyo. Alafu nani ya design ya Ulaya, yani unavaa jezi XX10 ya nini? X2 tu na kutosha.
Twende kwenye kiwara hapo sasa.
Jayrutty kaja kutoa ushamba wanangu. Umeona hii? Hii hapa ukishanunua jezi yako hakikisha kuna hichi kidude hapa. Mbele kimeandikwa Diadora. Nyuma yake kuna hii hapa QR code. Unafanyaje? Nachukua simu yako vizuri, tuoneshe. Mambo kwa ushahidi. Chukua simu yako, unaenda kwenye upande wa kamera, unaweka hapa pap. Tuwashe.
Ta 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 ta. Iko wapi? Hapa.
Umewasha data.
Simamishe, simamishe semaji.
Ewa.
Umeigeuza.
Nimekosa nini?
Umeigeuza hiyo hizi kuskani.
Ewa.
Hii hapo.
Sijui mmeona mtambo huu hapa.
Tayari.
Pap. Sijui umeona? Inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Sio uchawi. Ni mambo ya kizungu. Si umeelewa eh? Mmeona wanangu, msika kasema Ahmed Ally anatupiga kamba. Yaani baada ya kuskani hapa ndio imenifikisha hapa. Sasa mwana Simba, ukinunua jezi yako fanya hivi. Ukiona hiyo imefika hapo, basi jua hiyo jezi ni original. Ashraf bana, nisamehe nimeikunjua kunjua. Ehe.
Sasa kwa upande wenu kama viongozi mnasaidiaje mashabiki sasa?
La mwisho hilo, la mwisho hilo, la mwisho hilo.
Kwa sababu inawezekana shabiki yuko huko na njilinji huko kamkamata mtu. Nyie kama klabu mnambebaje huyu shabiki ambaye anataka kumkamata mwizi? Pengine ni shabiki mwenyewe kavaa ya zamani au tuseme no feki, sio? Nyie mnamsaidia vipi huyo shabiki ambaye amevaa hivyo kwenda kukamata sehemu ambako yeye anapajua aliponunua? Si kama nielewa?
Na ndio maana tumemkaribisha afisa wa jeshi la polisi pale. Hii kazi ya jezi feki tunaifanya bega kwa bega na jeshi la polisi. Kila mtu atakamatwa kwa wakati wake mwaka huu.
Kwa maana hata shabiki pia anaweza kakamatwa akivaa jezi feki.
Yeye atatupeleka alikonunua.
Nini la mwisho la kumalizia sasa kwenye hili? Kwa sababu ina maana sana kwa upande wa Simba na kulinda pia wadhamini.
Wana Simba, tununue jezi original. Hiyo ndiyo kauli yangu mimi, na tununue jezi sasa. Na tulikuwa tukisubiri jezi ili tuendelee na michakato ya Simba Day. Kwa sasa hivi wana Simba, tuelekee kwenye ununuzi wa tiketi wa Simba Day.
Basi imeisha.
Shukrani.